Hello. Salama na yako. Nini tena? Ah, Rashidi amefia wapi? Dokta wake Kinondoni. Oh. Pre ghafla. Do. Haya. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh, ndio.
Oh. Tokea unywe dawa mpaka leo ni siku ngapi?
Ni wiki 2.
Wiki 2.
Ndio.
Okay. Na ni kitu gani unakisikia mwilini hivi ukikaa mwili unausikiaje?
Yaani nasikia tu kwamba nacheza cheza kama nikikaa nacheza cheza au nasikia kama kuna saa mengine nasikia kama nalala fulani, kama nataka nilale nipumzike.
Mm. Mm.
Sema muda mwingi mimi nakuwa nipo kazini peke yangu, kwa hiyo muda wa kupumzika mchana huwa sina.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuwa nasikia
Kazi zimekuzonga.
kwa kweli hata leo nimefunga ofisi nasumbuliwa. Nikasema ngoja nifunge tu maana afya yangu ni bora kuliko hivyo vitu vingine.
Mm.
Ndio.
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Maji nakunywa lita sasa hivi nakunywa 3, 2.5. Kwa sababu si uliniambia nikikuja tena kabla ya kula ninywe maji lita 1 kwanza asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mchana pia nakunywa maji nikanywa nusu au lita 2. Na jioni kabla sijala sijaanza kunywa nitakunywa maji.
Mm. Mm.
Na kiu naisikiaga sana.
Okay. Kiu. Mm. Kwa ujumla mpaka jioni unaenda kulala unakuwa umemaliza maji lita ngapi?
Lita 3.
Lita 3.
Ndio.
Mm. Kwa uzito wako unakunywa maji lita 3 kweli jamani?
Sina hela.
Kwa nini unafanya hivyo?
Niongeze tena.
Mm.
Nijitahidi kunywa.
Halo. Naam. Nzuri bwana, habari yako? Mm. Toka Kenya. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Nitumie WhatsApp message nikipata nafasi nikwambie muda mzuri tuongee, kwa sababu hapa nina kazi mkononi. Kwa hiyo nipe muda kidogo, unitumie WhatsApp, naweza nikakujibu au nikakupa mwelekeo. Na yaani niambie tu Msigwa, tupate nafasi tuongee, basi inatosha tu. Na WhatsApp. Unaona, ungekuwa unakunywa maji ungeshapata, ungekuwa ushapona, kwa sababu mpaka sasa hivi positive tunaitafuta kwa mbali sana. Au ofisi yako hairuhusu mtu kunywa maji mengi?
Nakunywa sema ndio hivyo sasa wakati mwingine nakuwa iko busy sana. Lakini pia kwa nani kwa wiki hii nimeshindwa kunywa kwa siku ngapi hizi, siku kama 3.
Maana nilishakaa siku nyingi sijaingia kwenye hili.
Mm.
Tangu mwezi wa 4.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kunywa dawa ndio naona juzi imetokea. Kwa hiyo ikitokea huwa mwili inaenda uani sana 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 sana.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimepunguza kidogo kunywa maji. Kwa hiyo natakiwa ninywe maji kama lita
Lita 4.
4.
Na mimi ningekushauri
Ndio.
kwa sababu mpaka sasa ina maana ungekuwa upo tu kwenye hali yako, ungepima ungekuwa negative, kwa sababu hadi sasa dakika 5, lakini mstari bado haujadhihirika kabisa kuwa ni positive.
Ndio.
Sasa ningekushauri tangawizi mbichi, sawa? Tangawizi mbichi ukaponda kama ganja la mkono hivi, ponda ile, alafu weka maji lita 3, alafu weka asali nusu lita, koroga ile, kunywa angalau upate glasi moja kwa siku au mbili. Uchafu wote huu, na unajua na wakati mwingine ya madonge mnakunywa inazuia hiyo hali yenu ya kike kupatikana, kwa hiyo sumu inakuwa nyingi. Sasa kama hivi umekunywa imefunguka, yani huna sababu ya kukaa wiki 3 bado kwa wewe ni positive. Hakuna. Wewe umetumia dawa wiki 2, si ndio unaniambia? Ndio nasema hakuna sababu ya kukaa wiki 3 wewe bado positive. Si kama unanielewa Kiswahili.
Ndio.
Kwa ushauri wangu, hakikisha kwa siku unapata lita 4 za maji. Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1. Humu katikati humu jitahidi upige lita 2. Nimekuongeza kingine, katengeneze hiyo juice, itakusaidia kuyayusha haya mafuta kwa haraka mno.
Kwa hiyo tangawizi ni kama robo kilo.
Robo kilo tu inatosha.
Namenya.
Unamenya, unaponda, iwe mbichi lakini isiwe nini.
Ndio kabisa.
Sasa mafuta hata maunene unene haya ambayo hayana maana yote yatapungua.
Robo. Naitwanga. Naitwanga.
Unaiponda kabisa, unaponda au kile kinyangara kile cha wanafanyia mboga ile nusu lita,
Au nichukue tena kile kiloko cha asali nusu lita. Alafu na maji lita 3.
lita 3. Blender sasa hiyo, alafu chuja.
Ni blend. Alafu nichuje.
Upate ile juice safi ile. Ukinywa wiki tu, Ijumaa nyingine tutapima hapo, utakuwa negative nzuri sana. Ni negative lakini bado muda wote tu, kama asubuhi, mchana, lakini kunywa moja itakushughulisha sana.
Na huu nakunywa muda gani au muda wote? Asubuhi.
Hata saa 4 hivi, saa 5.
Ndio. Ninywe glasi moja.
Unaweza kwenda nayo ofisini hivi unafanya kazi unakunywa hivyo hivyo moja.
Na kesho tena hivyo hivyo moja. Mpaka itakapoisha.
Yaani unywe mpaka tunapokutana tena wiki Ijumaa.
Sawa. Ijumaa inabidi nije Alhamisi nilalie huku, nije asubuhi asubuhi. Nafikiri baba.
Hii kadi yako usisahau hii.